Mwamini Musaka la reine.
Ela.
Twende basi.
Si aliniacha mimi masikini.
Abo.
Huyu mtoto jamani mufitini.
Pole sana.
Anataka turudi sasa unafata nini nini?
Vitu biko bien.
Na changanya changanya changanya.
Eh eh.
Changanya changanya. Na changanya changanya changanya.
Mama
Changanya changanya.
KAJALA Masanja.
Bien.
Mama ya Paula.
Vitu biko bien.
Akim Kisos.
Bien.
Fort.
Vitu biko bien.
DJ Chance.
Bien.
Na Hollande.
Vitu biko bien.
Revolution Sound Music.
Vitu biko bien.
Vitu biko, vitu biko, vitu biko, Siwasikie, museme nguvu, munasema Leo ni feti, tutakula na tutakunywa.
Vitu biko bien. vitu biko bien. Vitu biko bien.
Kupesa zetu Tutaenjoy.
bien. Vitu biko bien.
Tutalala.
Na changanya changanya changanya.
Oui oui.
Changanya changanya.
Cheza na champagne La force.
changanya. Changanya changanya.
Vitu biko, vitu biko, vitu biko, Siwasikie, museme nguvu, munasema Alinikatala tukaachana siku kufa.
vitu biko bien. vitu biko bien. Vitu biko bien.
Kila siku party, mina enjoy na marafiki.
Vitu biko bien. Na changanya changanya changanya.
Somebody.
Changanya changanya. Na changanya changanya changanya.
Mamae.
Changanya changanya.
L'homme au grand cœur, Pasia Moussaka BNPP. Mama Mwamine Moussaka la reine.
Ela. Si aliniacha mimi masikini.
Abo.
Huyu mtoto jamani mufitini.
Pole sana.
Anataka turudi sasa unafata nini nini?
Vitu biko bien.
Na changanya changanya changanya.
Eh eh.
Changanya changanya. Na changanya changanya changanya.
Mama
Changanya changanya.
KAJALA Masanja.
Bien.
Mama ya Paula.
Vitu biko bien.
Akim Kisos.
Bien.
Fort.
Vitu biko bien.
DJ Chance.
Bien.
Na Hollande.
Vitu biko bien.
Revolution Sound Music.
Vitu biko bien.
Vitu biko, vitu biko, vitu biko, Siwasikie, museme nguvu, munasema Leo ni feti, tutakula na tutakunywa.
vitu biko bien. vitu biko bien. Vitu biko bien.
Kupesa zetu Tutaenjoy.
bien. Vitu biko bien.
Tutalala Mpaka kesho.
bien. Vitu biko bien. Na changanya changanya changanya.
Somebody.
Changanya changanya. Na changanya changanya changanya.
Mamae.
Changanya changanya.
Les déclarants Adam Katunga. DJ Dabomix wa Dabomix. Twende basi.
Walisema Mista Champagne sitatoboa.
Nani wana?
Wakajenga ukuta wa bifu nikabomoa.
Vous allez comprendre.
Sasa East Africa nzima inanijua.
Félicitations.
Napendwa na kila lika, nikipiga show kwangu uhakika. Mimi soja pambana kila vita, ukiingia anga zangu utajuta.
Mission accomplie.
Na changanya changanya changanya.
Changanya.
Changanya changanya.
Wewe.
Changanya changanya changanya.
Batachanganyikiwa.
Changanya changanya. Kila kona madili amechanganya. Madili amechanganya. Kila kona madili amechanganya. Madili amechanganya. Na changanya changanya.
Sasa Mista Champagne. La force.
Changanya changanya.
Cheza na champagne wa. Cheza na champagne wa. Cadeau la familia. Jeff Amoni Uraga Bicha. Oui oui. C'est pas dit. Ah, Arsène Otuka.
All right. Vitu iko bien.
Marara.
Ah, tuko na Mista Champagne.
Watachanganyikiwa.
Oui. Watachanganyikiwa.
Oui.
Vitu biko bien.
Biko bien sana.
Biko bien. Wapi wewe?
Eh bwana. Sasa
Vitu biko bien.
Ça va monsieur?
Ça va bien.
Ça va?
Eh bwana.
Ça va bien?
Oui.
Mista Champagne.
Niambie.
Nilishaona kwamba wewe ni master wa kufunza watu dance.
Wewe.
Sasa lazima tuzikate.
Welcome.
Maman.
Lazima tukatike kweli kweli.
Ouais.
Eh bwana.
Oui.
Eh bwana. Siku hizi Mr Champagne si mchezo kwa Kiingereza, hatari fire.
Yes, my English is nice.
Your English is nice.
Thank you.
Eh.
Ouais.
Unaongea How do you talk to KAJALA?
Oui.
Yes, KAJALA is me and KAJALA sona sona.
Sona.
Oui.
Oui, hatari fire. Eh bwana bro.
Karibu sana, karibu sana.
Asante sana.
Vitu viko bien.
Sana.
Na
Video iko bien.
Akakayasha abantu bariko barumva comment on avait dansé.
Vraiment, on a dansé.
Guys. Abatabiboye bahovye muja kuri YouTube ya Black Media mukaza kubisangaho, cyangwa kuri Facebook wandike Black Media, cyangwa kwa Mr Champagne waza kubona aho ngiye twatambye.
Oui.
Turi oui, soin na soin.
Soin, soin.
Vitu iko bien. All right.
Vitu biko bien sana.
Bro, karibu sana. Video ni soin na soin, audio soin na soin.
Asante. Asante.
Vitu biko bien sana, kila kitu iko bien sana.
Asante.
Bro, hapo andi tumetoa Kongo paka huko Kinshasa.
Yeah. Yes, unajua kama kuna kwa direct ambaye unakuwa unafanya naye kazi vizuri toka zamani na unamkubali, inatakiwa pia umwamini sana zaidi. Hapa nyuma nyuma kuna clip ambazo tofauti tofauti nilikuwa natumika, nilikuwa zitumika vizuri, lakini mara nyingi nilikuwa nikitumika na ndio unaona kitu kinaenda. Kuna watu ambao mkitumika pamoja nyote inakuwa likutanisha, unaelewa?
Wow.
Yeah, inakuwa poa zaidi.
Si ba monsieur wote ni ba monsieur.
Yeah, ba monsieur.
Eh, ba monsieur. Akona na katerme ka baetizo.
Eh, ba monsieur.
Monsieur.
Babuda.
Monsieur Babuda.
Buda, eh. Buda.
Okay, Mr Champagne, kweli nikitazama video ni video ambayo unaona kwamba uligharamia sana kuliko zingine video ambazo ulikuwa ukizitengeneza. Kwanza hongera bwana mzee.
Asante sana.
Ya, na hii ngoma ukisikiliza ni ngoma katika mipini ya kisasa kweli kweli, pia mara nyingine hongera mzee.
Ndio, asante.
Mr Champagne, kabla sijaingia sana mimi kwenye huyu muziki, kwanza niambie safari yako kutoka hapo Bujumbura mpaka Tanzania vile vile na kule kwenye uhusiano kati ya Mr Champagne na KAJALA.
KAJALA.
Sahihi tuko vipi huko?
Ah, okay. Kuhusiana mahusiano ya mimi na KAJALA, yani hivi sasa niko napangilia kwenda kwa KAJALA kujitambulisha. Yeah, unajua
Vitu viko sérieux.
Vitu viko
Viko bien.
Viko bien.
Unajua, chunga nikwambie, unaona hapa nyuma nyuma tulikuwa tukiongea na KAJALA, yani ku réseaux sociaux vitu ya mimi na KAJALA bilikuwa biko sana ku réseaux sociaux. Sasa tunakia na stratégie ingine yenye hatutaki batu bayue tuko munini. Unasikia kimya ilikuwa. Unaelewa? Parce que unajua watu kama mnakamata maamuzi ya kusema no, hivi vitu tuvitie tukue sérieux. Tuvitoe mu réseaux sociaux. Inatakiwa vitu vifanye nini bipotee batu bakwe nye. Sasa hivi sasa ndio sasa tena sasa Tanzania ni kujipresenter kwa mama kila kitu. Si utashindikiza?
Mimi nitaenda vraiment.
Na mie.
Nishakuwa na passport, niko na kila kitu.
Twende.
Nishauza dira, nishauza dira. Nishanunua dira.
Ila Mr Champagne, unajua kwamba maandalizi ya kwenda kwao na mke au kwao na mwanamke inakuwa si kazi ndogo.
Ndio.
Nataka nijue, je, wewe una matumaini yapi? Je, unajisi kwamba utapokelewa au utakuwa tu kisanii kisanii vile vile?
Ya, unajua kwanza kama uliona nilivitoa mu réseaux sociaux sana, ni juu twende sasa toke kinyuma na kiusanii usanii.
Kimaisha.
Kimaisha, kinyuma na busanii busanii.
Kwa sababu
Ya, yani kwa saizi naweza nikasema kwamba mashabiki wa Mr Champagne wote tutegemee kama msiku za kesho ama kesho yake KAJALA mtamuita shemeji wa taifa ya officiel sasa, ya officiel ndio.
Wow. Na hii kumuimba sana kwenye muziki yako mara nyingi sana, je, inasaidia nini kwa Mr Champagne kwenye kazi zake za muziki?
Kumuimba na KAJALA? Kumuimba KAJALA ni technique, unaona kama kwa artist. Artiste mapenzi yako unaisema yako radio, unaisema mu muziki, unakuwa wazi. Hizo ni tekniki za kumumiliki, unaelewa eh? Unatumia tekniki, unaimba, unasema hisia zako zote kwenye nyimbo, unaelewa? Kuna mtu aweza akaweza kusema hisia zake mbele ya watu. Lakini sasa mimi najisema kwenye mziki mbele ya watu. Maana si wasanii, hata mwanamke wako mkikorogana, si unaona kama unaomba hata msamaha kupitia nyimbo.
Sio stratégie ya marketing kweli?
Ni nyimbo. Unajua kwenye mapenzi si basanii. Kwa sasa ukapata inspiration tu, sawa? Nikaimba tu kivodo. Au nikatoa tu nyimbo inaitwa Black FM. Watu watawazia ni marketing, kumbe ndio inspiration ilikuya tu. Unasikia inakuya. Nyimbo tu inaitwa, watu wanasikia tu nyimbo ya mupe inaitwa Black FM. Sasa John unaimba Black FM ni marketing? Hapana, sio marketing, ni inspiration ilikuya. Unaelewa eh? Wala kwa watu nasi tunatumika na Saint Esprit, Roho Mtakatifu. Yeah, Roho Mtakatifu.
Monsieur, monsieur, monsieur.
Roho Mtakatifu. Kuko tena kuongoza, Roho Mtakatifu, kuko tena kuongoza kwa ufanye kitu. Unafika unaripua eh. Hivi natatoa, hivi kuna taji après hii nyimbo, après hii. Kuna nyimbo ndatoa inaitwa Makeup. Wewe.
Makeup itatoka
Monsieur.
Shida.
Itatoka.
Mr. Champagne, niweke vizuri kidogo, twende kidogo vizuri.
Itatoka Ndio. Ndio.
Ni faida ipi ambayo wako unaipata ukitamka jina Kajala kwenye muziki au kwenye social media?
Okay. Naweza nikasema kwamba kwanza nampendaga na toka niongee kuhusu Kajala, unajua kama pia imesaidia hata mashabiki wa Tanzania kufuatilia game la muziki wa Burundi. Kwa wasanii wetu, kitu ambacho nimeshagundua, wasanii wetu wanakuwa wako na ile uoga ya kujiachia, kujiheba, hebeba hebeba vya kukua bikue, unaelewa? Wengi wanaogopa kushindwa, échec. Échec ni kawaida maisha. Kuna watu wengi sana walisikia mimi nasema napenda Kajala, napenda Kajala, wakafikiria kwamba wanafikiria kama Kajala akimpotezea Mr. Champagne itakuwa aje. Sasa usifikirii kila siku eti kushindwa. Tia vyote viwili, naweza nikashindwa kama naweza nikaweza. Lakini sana sana tia kuweza. Usitie sana positive, usitie sana negative, tia sana positive, unaelewa? Alors maisha sana ni kujiheba, ebeba ebeba, kia kukua kikue. Qui ne risque rien n'a rien. Sa mie nikajituma tu pu pu pu. Na Kajala salikuya Burundi. Uliona kama East Africa yote hicho kipindi mecho ilikuwa ni Burundi. Kajala anaenda Burundi kufanya nini? Unaelewa? Ukifuatilia hata mu social media, ma media online zote zilikuwa zinaongelea Kajala, unaona kama ma views zilikuwa zinapanda kama maji. Yaani kila mtu alikuwa anafuatilia Kajala, Kajala Burundi, Kajala Burundi. Unajua kama wanakuwa wanatudharau sana. Mu East Africa unakuta sisi wasanii wa Burundi wanatushikilia poa. Na haiko vizuri kutushikilia poa. Ifo kuonesha kwamba na sisi tunaweza tukamiliki mwanamke wa Tanzania hata ni star. Tunaweza tukamiliki mwanamke wa Rwanda hata ni star. Tunaweza tukamiliki mwanamke wa Uganda au wa Kenya hata akikuwa ni star. Unaelewa eh? Kajala alikuja, Mr. Champagne anasema anampenda na alikuja Burundi na event ilipita na ikafanyika ikapitika vizuri. Unaelewa? Unaweza nikasema kwamba ni bisi kama ulisema ni faida gani mtu anakuwa anapata. Sio kwangu mimi mwenyewe kwanza, ni kwetu sisi wenyewe, sisi wote. Kama media online zilifanyikiwa, zilipata ma subscribe nyingi. Unaelewa eh? Game ikachangamuka kwanza, unaelewa? Inakuwa ni poa zaidi. Pia hata na mimi Mr. Champagne nisitaki kuwa mnafiki. Ilinitengenezea hata pia jina Tanzania, watu wengi wani. Yaani Tanzania size niko star. Sio kusema kama nilisema mimi nampenda Kajala juu ya kusema Tanzania wanijue, hapana. Nampenda kimapenzi. Lakini ukifuatana na njia zote zile za kimapenzi, kisi nilikuwa nasema nampenda. Pia Tanzania yote, yani ukitembea, yani kufuata nikiingia mtaxi, kila taximan akiniona tu afika na shemeji. Naambia ya wewe njoo ni papa Kajala wewe. Unaona? Yaani jina liingia yani Tanzania nzima. Imagine kuna muda tunatumikaga tunafanya makazi nzuri, lakini unakuta nyimbo zetu kuingia pale inakuwa ni vigumu, wana juu wako na wana banare sio mchezo.
Wanafunga.
Wanajua kazi.
Wanapromote sana vyao, yani hawana muda na vitu vya nje yani. Wanajibana sana vitu vyao. Kukishakuwa ngoma ilitoka mpya unaisikia fasi yote mu ma supermarkets, mu ma restaurant, ku radio, mu ma boîte, fasi yani kukishakuwa nyimbo kama ni nyimbo 10 ndio system wako na Tanzania. Kama bako na nyimbo 10 mpya, zile nyimbo 10 awangalii ni ya nani au ni ya nani. Banazikamataka zote zile 10. Yani kila DJ au kila supermarket, yani wako, yani ndio tekniki bako nayo. Zile nyimbo 10 za mpya banazipiga, ni kama hii balipiga mara 10 na hii banaipiga mara 10 na hii banaipiga mara 10, mwenye bahati yake yake itaenda. Unaelewa? Ndio tekniki bako nayo Tanzania. Unaelewa? Sasa hiyo kuwa na Kajala vile pia kumuimba, kumuongelea ni kitu kikubwa sana, kilisaidia pia kufahamika zaidi na pia game yetu pia kuongelewa zaidi nje. Yeah.
Hiyo wakati nakumbuka ni wakati Kajala alikuwa kwenye wakati mgumu sana wa uhusiano wa mapenzi yake yeye na aliyekuwa mwenza, manake mpenzi au mwenzake kama kawaida.
Harmonize. Yeah.
Wewe ulitumia nguvu nyingi sana kuweza kumwelewesha kwamba kila kitu kinawezekana, sababu unakuwa kwamba ulitengeneza kwanza fishi ya kwanza na ukamsema pale kwenye gari, na mwisho wa siku ukatengeneza ngoma, na hapo kutoka hapo katika Tanzania vile vile na kufanya kazi kama hizo. Wewe ulifanyaje hili uweze kumtia kwenye huli wakati mzuri kama mwanamama ambao tayari ametoa kwenye ndoa yake na anaanza ingine maisha mapya? System ambayo ulitumia pale ilikuwa ipi?
Okay. Si ndio kama ile swali ulisema ya kwanza, hiyo muziki ulikuwa unamuimbia, hizo kwanza nazo ni ma system. Unaelewa eh? Na mkusikia nililia.
Mhm.
Mm.
Mhm.
Oh
Mhm.
Ni ma system.
monsieur.
Mhm.
Oh monsieur.
Ninalia, unajua kama kuna emotion juu ya mwenzako mu mapenzi.
Mhm. Mhm.
Emotion ikikuwa mingi, na sisi tuko batu tunayopenda.
Mhm.
Badada wemuko mnanisikia, mimi napenda vya kweli.
Mhm.
Badada Bulaya.
Tena Babulaya.
Ndio.
Mimi napenda vya kweli.
Babulaya tu, Babulaya tu.
Ndio.
Bote na hapa hivi.
Hapa.
Lakini sana sana ba Bulaya.
Utaachika kazi yako.
Utachika papa, utachika.
Kazi yako utaachika.
Mhm.
Ya, en fait mimi napendaga sana. Bo KAJALA ni juste tu tuko mu émission na nani tu.
Mm.
Mimi napendaga vya kweli.
Eh. Mhm.
Nikipenda, unajua ile effet ya kusema kwamba kwanza nampenda kisha mimi namuimbia nyimbo na pia ile emotion na machozi kutoka, hizo zote ni mapreuve za kuonesha kwanza kama mimi nampenda.
Aha. Mm. Mhm.
Bien sûr KAJALA alikuwa anatoka mu deception,
Mhm. Kuna wakati mgumu.
wakati mgumu ya kimapenzi, na kumuconvaincre juu anisogelee na kuweka karibu yangu haikuwa kitu rahisi, lakini pia na nyota pia inachangia na bubogari inachangia miongoni kwa bogos.
Mm. Mm. Mhm.
Oh
Mhm.
Wawe
Oui, oui.
Mhm.
yeah!
Oui, oui.
Mhm.
Oui, oui, bien sûr.
I'm handsome.
Mhm.
I'm handsome.
Swena swe.
Mhm.
Wape wewe, waoneshe wewe. Swena swe.
Mhm.
Niko handsome naona ya.
Mhm. Mhm.
Sana handsome, handsome nayo inasaidia, inaongeza mpaka aliniangalia KAJALA akasema no.
Mhm.
Sio sikia kwa airport pesa sisi asemaga.
Eh. Eh.
Mm.
Nampenda pia,
Eh.
Mhm.
ni mwanaume mzuri, naona ana muonekano mzuri. Sasa alisema pale KAJALA, alisema usikia ka félicitations.
Alisema yeye nilikuwa
Mm.
Unasikia alisema pale ku nani?
Mhm.
Alisema alo zile zote ziko mu manani, muma point fulani ambazo zilifanya pia KAJALA ni ani apprécier, na zile pia ni matekniki ambazo zinakuwa zinachangia kwa kusema ni kuwe na karibu yao.
Mm. Mhm. KAJALA, wakati mara ya kwanza mnapatana sasa live macho kwa macho, hiyo wakati ni kipi alivyoonyesha kama hisia?
Ndio.
Je, alicheka, alilia, aliongea, alifurahi?
Alifurahi. Alichekaga yeye.
Mm.
Chekaka tukakumbatiana
Kabizu.
pale kwa airport. Nimpiga biso kule chafu.
Mm.
Nimpiga nilikuwa natetemeka.
Eh.
Sasa nilimpiga nikakimbia.
Nimeona video.
Kimbia ya. En fait kuna watu wenye waliongea sana kuhusu hiyo bizu.
Mm.
Oh, sijui naogopa, oh natetemeka. Bo.
Mm.
Ni watu wenye peut-être hawayakuwaga na emotion.
Mm.
Hawayakutananaga na mtu mwenye unapenda. Unaona ukikutana na mtu mwenye unapenda, hizo ni ma emotion, ça fait partie ya ma emotion.
Mm. Mhm.
Sasa pale ngewa mzungu sana anaona kama unafanya ile emotion vile, unasikia anakuambia no, no, don't worry, don't worry.
Mm. Mm.
Calm down, cool down.
Yeah, calm down, calm down.
Yeah, my friend, I'm fine.
Afika naelewa kama unampenda vya kweli.
Mhm.
Sasa ningefanya mimi mabizu kabisa na bakia nakauka.
Aha,
Mm.
Angefika niko bandie, angefanya.
yeye KAJALA chukuliaje sasa yeye KAJALA?
Mm.
Alifurahi. Alifurahi sana na akaelewa kama mimi nampenda vya kweli.
Akaelewa kama nampenda.
Okay, niko na ile sentiment ya ukweli.
Mm.
Vile vyote nilikuwa nafanya ku gari natia foto zake nini, alifika na kama kweli huyu garçon niko na emotion.
Mm.
Hata kosa hata tukikosa tunaongeaga, nikitanza mwambia maneno ya butambutamwe, sababu hata nashinda ongee, nampenda sana.
Mm. Mm. Mm.
Ndio ya.
Kweli mwanzo wa mvua ni mawingu, na tayari wakati ulianza tu, kwa sababu ilikuwa ni ile hisia ya mapenzi kwa kutoka kwake Mr.
Ndio. Ndio.
Champagne na kuelekea kule ukaja. Tayari umeshatuambia kwamba siku si nyingi unakwenda kuonana na wazazi ili muweze kuyaongea na myamalize kila kitu kiishe.
Yeah, bige ya. Yeah. Champagne,
Umejiandaa vipi? Je, uko tayari kweli kweli kuweza kumiliki mtoto wa Kitanzania kweli?
Bo, unajua mapenzi ni ile ile mapenzi tunajua.
Mm. Mhm.
Na ukishaelewaga mapenzi, tembea nao gisi mapenzi inaenda.
Mm.
Unasikia Mapenzi kwanza inatakiwa kwanza umheshimu mtu ambaye uko naye na umpatie heshima yake, kisha umpe muda wake, na inatakiwa uwe mkweli.
Mm. Mm. Mhm. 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 Mhm.
Kama uko na mwenzako unajua hajakudanganya, wewe uanze kumdanganya ni makosa.
Mhm.
Unaelewa?
Mhm.
Niko sûr que ile ile mapenzi juu unajua Tanzania banaume habajui penda.
Mhm. Mhm. Hawana muda. Mm.
Hapa.
Ni hatari. All right.
Mm.
All right, so kwa taka.
Mm. Ah, bana nilikuwa nataka kwanza akuse maeneo sababu alikuwa amenitia kwenye step ambayo mimi naijua vizuri, akisema ati Watanzania wanaga mapenzi na mimi.
Ya Watanzania kwamba hawana mapenzi. Ni muda ama ni ukosaji, hakuna mapenzi ama ni muda tu hawana nao.
Bo, naweza nikasema kwamba sio tatizo ya muda, ila wanaume wa Tanzania ni kama wanakuwa na vitu vya kutaka kujikubali, yani kujipenda, unaona?
Mhm. Mm.
Mtu unajipenda sana wewe mwenyewe.
Mm.
Afu ya unasahau kama uko na partenaire wako.
Kuliko mwanamke wako.
Mm.
Yani
Ile kumpa muda, yani kumpa heshima, kumpa
ni kama Mwanamke anataka mwanaume mwenye anampatia kwa muda na ukuwe na ukaribu naye sana.
Mm. Mhm.
Na kuna wanaume wengi wa Tanzania wanataka sana pesa itoke kwa mwanamke.
Mm.
Unaelewa ile bumario iko sana bajene ya hasa unajua kameme Champagne anaonga bien.
Mm. Kuhongwa. Mm.
Ouais.
Pesa zipo.
Anajiachia kweli kweli, full happy.
Ouais, yeah.
Ai, pesa zipo basi.
Mm.
Kipodo siku ntamuchima gatoyi siko kumwanga telefone.
Mm.
Unashaka
Pesa ziko eh?
Mm.
pesa zipo.
Eh.
Unabadilisha gari kila wakati, una sign contract tofauti, suko fresh tu.
Eh. Eh. Eh.
Mm.
Tuliona Champagne.
Ukiona nyimbo zako hela ambazo unazitia kwenye nani zako, vitu viko bien.
Vitu viko bien, vitu viko bien.
Champagne.
Gonga tano kwanza hapa mwanangu.
Champagne.
Ufuna nipatia.
Tuliona Fatu na weye na Chako.
Okay.
Pako nyimbo kati yenu.
Ah, okay. Wewe nani Chako wa nani wa nani?
Chako wa Bukavu.
Wa Bukavu. Ya tulimbe nyimbo inaitwa Mama Mpoli, tulimbia wale
Ni mai pole imo tam nani?
Aha.
ilikuwa mu album ya
Albumu hii mu
Mm.
Confirmation eh.
confirmation.
Mm.
Ah.
Ya tulimbe ile nyimbo, tulimbia wale ba mama Australia eh.
Mwana wachana.
Ba mama Mpoli eh. Baba ongea mabetize ku TikTok. Ushaingia, wewe ingia live hapo.
Nayonaga.
Ushaingia?
Bale wanachambana.
Wewe wanaongea mabetize.
Namuka bachamba.
Wanaongea, wanakuambia kila kitu na jina yake. Sasa batoto wastahili kuingia mlive zao wewe. Watasikia vya mingi.
Mr. Champagne, kuna mtu alishawahi kukuchamba kweli kweli ukachambika na akakuchambua kweli kweli na ukachambuka sawa sawa, ila mwisho wa siku ile dada akaamua kusema tibasi kakangu, tafadhali tusamehane kwa hiyo mambo. Ili wakati yule dada alivyokuomba ule msamaha na wakati alivyokuchambua chambua ukachambuka kweli kweli hadi mwenyewe kifukuto kikapanda sana, ukasikia kwamba huyu nikimkamata kwenye mkono naweza nikamuua kweli kweli.
Naweza nikamchana chana.
Hii wakati walivyokuomba ule msamaha, kama mtu ambao unajikubali na una ile conscience au akili ya kuweza kujifikiria, wewe ulichukuliaje ule muda hiyo wakati? Kwa sababu hiyo wakati kwa hiyo wakati hadi kwa sasa tulikuwa bado tujakupata kwenye redio hii.
Ya, en fait wakati walinitukanaga niliona kama tu niliona kama akili yao iko chini parce que wakati mimi nilikuwa nafanyia ma video, ilikuwa ni message, nilikuwa natoa message kwa kuwaonesha kama vitu vilikuwa unafanya sio bien.
Mm. Mm. Mhm.
Sisi tuko kioo cha jamii, inatakiwa kuleta message kwa watu.
Mm. Mhm. Mhm.
Sio bien, unasikia tuko unaongea mabetize ku social media, tuko na watoto, inakuwa sio poa.
Mhm. Mhm.
Bali nitukana, nishazoea kutukaniwa. Réseaux sociaux tunatukaniwa saa yote.
Mm. Mm.
Yeah, sababu nitukana matusi yabo, bien sûr. Uwezi ukafurahia mtu ambaye anakuatake, lakini unampatia muda.
Mm. Mm.
Baadaye balikia jiretrouver wakaona kama walifanya makosa, wakalomba msamaha.
Mm.
Ndio.
Wow.
Alright, vitu biko bien, tuko na Mr. Champagne muri Black FM, ushaka kuvugana nawe urawika 65 609 609 65 609 609. Amisha yavuze ngo mu Kirundi kwa ngo bize amashuri menshi ngo ni ikibazo. Mu Kirundi ngo ni
Shwi. Ibyo nabyanze.
Basi ni hivi kwa Kiswahili ni 65 60 96 09.
Ntitwiganye.
39.
Ngo biti ndifana mukinanira ndamukiriza Mr Champagne uti courage sana, ariko ndamusaba zo kurana collabo na GNU
Niyo
New umukuza wa MT number 1.
tuko n'umukuzi we byanse cyangwa n'umugenzi.
Mm.
Ibyo nibyo tutaramenya.
Nako bavuga ngo umukuzi we mugabo umengo n'umugenzi.
Ngo ndamukiriza Kinanguka.
Mm.
Ivi na ivi ngo yagiye hehe?
Kinanguka.
Kinaanguka.
Mr. Kinanguka si.
Si ni nyimbo.
Yavuze gute?
Si ni nyimbo.
Sijui. Bakuramukije.
Ah, okay. Aitwa nde?
Yitwa Faux Chiffre.
Faux chiffre.
Mm.
Faux chiffre.
Faux Chiffre.
Mhm.
Alright, mimi sasa tukulete kwenye nyimbo sasa hapa. Kwa sababu njo ilituleta kwa tuongelee.
Okay. Ah, yeah.
Tuongee kwanza mambo ya KAJALA kule, mambo ya Tanzania, afu tunarudia kwenye nyimbo. Nyimbo yako kali sana, unatumia hela nyingi sana kwenye nyimbo zako. Kwanza kwa audio, video, kila kitu.
Ndio. En fait,
Afu na nyimbo na hela ambazo unazozitumia sisi kwamba zinarudia.
zinarudia kutokana na gisi wewe peke msanii unakuwa unapanga kazi yako. Unajua kuna wasanii wengi wanakuwa hawakamati muziki kama kazi, na kuna wenye wanakamata muziki kama kazi.
Okay.
Kuna watu wengi wanakamataka muziki kama sio kazi.
Mhm.
Unamkuta anakuuliza hivi, sasa Mr. Champagne, tukiachana na muziki unafanya kazi gani nyingine? Sasa unaweza kumwambia daktari kuachana na daktari unafanya kazi nyingine gani? Hauwezi kumwambia daktari vile. Au mwambie pilote ase kuachana na pilote kazi gani nyingine unafanyaga?
Mm.
Hauwezi kumwambia pilote. Donc mtu kama yuko na kazi yake ni kazi yake. Inatakiwa watu wakuwa wanajua kwamba muziki ni kazi.
Mm. Mhm.
Juu saa yenyewe artiste anaitiwaka kwenda fanya show.
Haendagi aseme o anaenda tu juu bamuone. No, analipiwaga.
Mhm.
Sasa mtu analipiwa, si manake ni kazi.
Mhm. Mhm.
Unasikia? Unakuta kampuni na ukamata isinye na wewe contrat, si ndio? Maana ni kazi, banayua umuhimu wako. Kwa ba artiste bako wanatoka hapa leo, banaenda deja mabulaya, banakuwa fama concert, si ndio?
Mm. Mm.
Maana ni kazi, aenda ni kikazi, si ni pesa alipewa. Sasa yatakiwa watu wakuwa wanajua kama miziki tunafanyaga ni kazi.
Mm.
Sasa hiyo kazi yako, kila msanii sasa iko na façon yake ya kuipatia valeur.
Mm.
Unaelewa? Mie kazi yangu ya muziki nakuwa sitaki nifanye vitu vya kawaida.
Mm.
Nataka nifanye kitu ambacho kinye kitaleta image nzuri.
Mm.
Please unaingiza franga muziki na hiyo franga uitie mu muziki pia.
Mhm.
Unajua Mungu amenisaidia, nimepiga ka hatua fulani.
Mhm.
East Africa leo inanijua. Kenya watu wananifahamu sana hivi, Rwanda, unaona? Tanzania nini. Sasa haitakiwi mtu ushajulikana vile jina imeshaenda, baadaye unabaki unafanya video za chini.
Mm. Mhm.
Unasikia mtu ushakuwa na connection na baada Diamond. Unaelewa Bafali, unaelewa bakina Rayvanny, unakuwa na maukaribu na wakina KAJALA, unaelewa?
Mm. Mm.
Kisha ubaki nafanya video mbona za kubatisha batisha na kuwa poa. Bora ufanye hata muda mrefu ufanye video, lakini ukitoa video unakuwa unatoa video ambacho hata msanii mwingine wa nje akiiona anasema kweli ulifanya video nzuri.
Mm.
Na leo kama ile video sio niko na contrat na Trace.
Mm.
Sasa mtu shakuwa na contrat na Trace, kisha walete produit yenye iko sawa.
Ah, itakuwa si vizuri.
Inatakiwa kuwa na focaliser.
Mm.
Nafanya kitu ambacho kinakuwa kiko sawa. Itoke video inatoka, wanasema inapigwa kwa Trace, video inatoka Burundi, wanasema no, Burundi wanafanya video za maajabu. Sio mchezo.
Mm. Mm.
Wao kuona Bruce Melodie na Element walimuita nani Elara wafanyie video. Sema yake Burundi kuna production za ajabu. Unadhani mchezo hii?
Mm. Mm.
Kazi iko nafanyiwa hapa sio mchezo.
Mm. Mr. Champagne, hii kazi nikitazama hii video si kazi ya siku moja. Nitaka nijue ilikukosti siku ngapi kwenye shuti ya hii ngoma?
Ya, ilikuwa si siku tatu.
Siku tatu.
Ya, pako image moja tulikamata tuko beach, ile ilikuwa na siku yake.
Mm. Mhm.
Pako image ya busiku, ya ilikuwa na siku yake.
Mhm.
Pako image ya ba dancer wengi,
Mhm.
Ya mchana.
na ilikuwa na siku yake ya juu ya kujipatia nani kila kitu kiende kiko sawa.
Mm. Mm.
Ya pia ma uniforme nini bila vyote.
Wow, kila kazi inakuwa na challenge yake. Nataka nijue ni kipi ambacho nakumbuka kilitokea kama tu kasoro kasoro, ila mkarekebisha fasta ili kazi iweze kufanyika.
Changamoto ya kwanza ile manani ile makaliko zile zimekuwa kama huku nyuma zinaandikwa kwa Mr Champagne, zinaandikwa kwa vitu viko bien.
Mm. Mm. Zile bango.
Ya zile bango.
Mm.
Kwanza ule alinitengenezea zile bango alinivurugaka.
Mhm.
Siku tunaenda shoot, yeye alikuwa hajamaliza zile bango.
Mhm.
Ikabidi tubadilishe siku.
Mhm.
Juu atushoot haingewezekana tushoot bila ile mavitu.
Ya kushuti.
Juu tulikuwa tushabipanga, tushakata plan yote tunapanga. Itakiwa ikue.
Mm.
Sasa siku tutashoot, tunaenda lomba ile mabango, yeye anatuambia sasa yakuwa tayari.
Mhm. Mhm. Eh.
Kwanza ile changamoto nilipata. Changamoto ya pili, nitasemaje, sione kumbuke. Kulikuwa changamoto nyingine, changamoto gani nilipataka mshoot tena? Okay, ile matibe.
Mhm.
Zile matibe zetu tulipanga panga huku nyuma.
Mhm.
Ya, kuna matibe tulinunuaga zikasa tuko zabiko na zinstaller zikapasuka.
Mm.
Tulipasua kama tibe ine, ikabidi tena kununua ingine tibe.
Mm.
Roho ilumaka ya ajabu, juu franga nilikuwa nabakia nayo, ilikuwa franga zenye nilikuwa nabakia nazo.
Mm.
Nikimaliza kufanya clip naenda kunywa kachupa.
Mm.
Nikafika naziuza zile mara.
Alright, kuna post ambayo uliiposta before hii nyimbo itoke, ukasema kwamba unahitaji hela dola 10,000 juu promote nyimbo kwenye Trace.
Mm.
Sikusemaka nisemaka niko na besoin ya bafane batie dollars 10 10.
Dola 10 10.
Niliwaambia batie kila fan atie dollars 10 juu tufanye promotion.
Walifanya afu kama walifanya ulipata ngapi?
Naweza nikasema kwamba wengi hawakutoa.
Mhm.
Wadogo ndio walitoa. Ya, na niseme ni ngapi? Niseme kwa juu Franga zilipata?
Ni ngapi? Eh.
Sasa.
Mm. Hatari fire.
Lakini kwa hii hapa kidogo, sio kidogo kisha nisamee kidogo.
Ile hamna shida. Mm.
Kwa hii hapa, aone kwamba hii ya kuomba wasanii wafana wakusaidie. Aone kwamba inakushushia jina kwa sababu haujaanza leo. Ulianza before kwenye simu, ukaifanya kwenye gari, ukaifanya pia kwenye promotion ya nyimbo ambayo unaifanya leo. Aone kwamba inakushushia heshima, inakushushia ile kwa sababu hela uko nazo, tusidanganyane.
Ya, en fait
Shapo kimwe gisi iko, gisa badilishaka hata magari, gisa badilishaka nguo, gisi iko uko na hela. Lakini sasa hii kuomba hela mnisaidie, mnichangie, uko kwamba inakushushia heshima hiki kivile.
Ni façon ya gisi mtu unaishi na bafane bako.
Mhm.
Unajua ba patron wetu kwanza si wanani?
Bafana.
Si bafane.
Mm.
Sasa kama fan ni patron wako, wewe utashindwa kumtreze.
Mhm.
Si unamtreze.
Mhm.
Unajua ile nasema kila siku msanii, kuna wasanii wengi unakuta anajifanya iko na franga sana. Anakuonyesha kama yeye anasinya kama kontra ya mamilioni ya ajabu. Unakuwa unajuia bale watu ambao walikuwa wanataka pia kukusaidia.
Mm.
Unaona kuna kwa mtu anakuangalia kwa mbali, anasema huyu kijana mimi naona lakini iko si vizuri huyu.
Mm. Mhm.
Siku tu ndafanyikiwe, ifo tu kijana niti yake pesa kwa kazi zake.
Mhm.
Sasa wewe deja kuko mtu yuko nakufikiria vile, wewe unaanza kuonyesha watu kama wewe uko na mamilioni za maajabu. Sasa kwa muziki inatakiwa kila siku bafana unaonyesha kama uko na shida ya franga.
Mm.
Na wakati uko nazo.
Wewe una franga wewe?
Hatari fire. Mr. Champagne, niruhusu kidogo.
Kila mtu kuna franga na kila mtu kuna shida ya franga.
Oui.
Sasa hii production ni ya wafani.
Mm.
Hapo ndio wako wana enjoy, hapo ndio wanafurahi, tunabifanya juu yao. Sasa inatakiwa sababu watie nguvu kwa hivyo vitu.
Wakupatie sasa.
Mm.
Yes.
Oui.
Oui, oui.
Oui.
Oui, oui. Mr. Champagne, niweke wazi kidogo.
Mm.
Hii video wakati kwenye maandalizi kule kwenye bajeti ni niko sawa kweli kweli kwamba ulipangia kila kitu, ukisema ti hii itakuwa ni uwaya au ile singa, hii ni tibe, ile taa ya fimbo na vingine vingine ulipangia.
Mm.
Hao watu ambao walikuja kusaidia hili uwezo kukamilisha kiwango cha watu ambao ulikuwa unawahitaji na ukaona kwamba ni sawa, je, uliwalipa au walifanya tu kiurafiki?
Watu wote wenye waliingia mu video walilipiwa.
Mhm.
Wote. Unasema watu wenye waliparticiper mu clip.
Ndio.
Bote walilipiwa, bote.
Na badanse bale ba nyuma bale.
Nilidépenser 5 millions 300.
Wow.
Kwa hii nyimbo.
Yeah, 5 millions 300.
Wow.
Ile ma uniforme.
Mm.
Tissu mètre moya ni 15 000.
Mm.
Balinishushia juu nilinunua ma mètre za mingi.
Mm.
Bakanishushia mètre moya kwa 14 000.
Mm.
Ukikamata juu uvale nguo ya yulu na chini, il faut 3 mètres.
Mm. Mm.
Kamata ile 14 000 fois 3. Hiyo 14 000 fois 3 inakuwa combien?
50 combien mille?
Inakuwa 42.
Mm.
42. Dake danseur moya 42.
Mm.
42 000. Na balikuwa danseur 18.
Mhm. Mhm.
Shokamata ile 42 fois 18, ma 900 et quelques.
Kwa 18.
Ba danseur tu, uniforme tu kwanza ya ba danseur.
Hapo
Mhm.
Bado ya ba danseuse.
hujawalipa hapo.
Hapo bado sio balipa.
Mhm. Mhm.
Bado setting. Sema na hizo 5 milioni ndogo.
Bado zile setting.
Mhm.
Unasikia? Sasa nikianguka nikikalikile franga zote na zenye nililipa direct vitu yote.
Direct.
Nikifika mpaka ma 5 millions 300, tu vois.
Mm.
Video tu moya.
Mm.
Sasa utasema ai kama muziki hamna la mko la muziki.
Hautakatala, hautakatala. Mr. Champagne, niweke wazi, kuna swali ambao mwenzangu hapa alikuwa alikuswali ila sikupata jibu kamili. Nitaka nijue, ukiangalia jinsi waga mna invest, mnawekeza hela sana kwenye miziki, hizi pesa huwaga zinarudi vipi na wakati Bujumbura hakuna tamasha mara kwa mara?
Okay.
Mm.
Sasa kila msanii kuna target yake.
Mhm.
Wewe ulisikia nakwambia hapa bafana mimi na balomba franga. Si ma technique zile.
Mhm.
Na juzi juzi uliposti kwamba uliposti social media zako hizi unaingiza kwa social media. Kuanzia kwenye Facebook mpaka YouTube mpaka Instagram, yani zote kabisa. Zile ambazo unazoziingiza ni hela nyingi za kuenea ambazo zinaweza kukusaidia kwenye muziki ama ni hela ambazo za kujisaidia tu za kawaida?
Naweza nikasema unajua kwanza mu YouTube kwanza inaingizaga pesa. TikTok inaingiza pesa. Sawa?
Kwenye social media zote unaingiza ngama ngapi?